Yake Mwewe rafiki yako wewe leo pia ameruka. Jicho lake liko wapi? Karibu tuweze kuungana na jicho la Mwewe.
Wengine wanasema eti mwewe tulia, dunia kuna vya watu. Sawa, amewasikia, lakini kwa anayoendelea kuyaona naye anawaambia hawezi tulia hasilani. Uharibifu kama huu anaokuonyesha hapa mwewe ameshawahi kuuona katika shule ya msingi Madenge jijini na kukuonyesha. Ndugu zangu, hali hii inampa wasiwasi mwewe kama itaachwa bila kudhibitiwa. Ona paa hili la shule ya msingi Mabibo linavyolia, linazidi kutoboka jamani, linakosa msaada hili. Wahusika mko wapi? Hivi kweli hata kama michezo ni muhimu kwa afya, ina maana usalama wa madarasa haya hauna maana kabisa kiasi cha kuacha yaharibike hivi? Wahusika, kama mmeshindwa kuwadhibiti wachezaji wa mpira wenye mashuti yanayozua balaa hili, basi fungeni kiwanja hiki. Ndiyo, nendeni mkafunge bwana, ili wanafunzi wasikatishe masomo msimu wa mvua, kwani kila siku paa moja baada ya jingine linageuka chujio. Kama ushauri wa mwewe ni unoko, kazi kwenu, msuke ama kunyoa. Mwewe ni kuonyesha tu, wala hana vijembe, anawaachia huyo.
Sawa bwana Mwewe. Mwewe, mimi nakutakia maisha marefu kwa sababu kazi yako ni njema sana. Baadaye tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.